Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nashukuru kwa muda huu niliopewa kuchangia hoja hii kuu ya Wizara ya Fedha. Lakini kabla sijasema yangu machache, na mimi niseme nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu kwa kazi nyingi kwa muda mfupi usiozidi siku 100 ambao tumeshuhudia. Tumeshuhudia maelekezo, tumeshuhudia kazi, tumeshuhudia na mfumo mpya wa utendaji wa kazi na tumeshuhudia na kasi mpya ya utendaji wa kazi. Kwa hiyo na mimi nampongeza sana, angalau katika siku hizi ambazo hazizidi 100 ambazo amekaa madarakani, wananchi tumepata matumaini makubwa sana. Tumepata matumaini na mengi, waheshimiwa wabunge mnayaona hata humu kupitia bungeni. Yako mambo mapya ambayo tulikuwa hatujashuhudia mnayaona. Haya makofi mengi ya Waziri Ummy ni matumaini mapya ambayo yamekuja na utaratibu mpya. Bajeti ni ile ile, pesa ni zile zile, lakini huu ni ubunifu mpya wa namna ya kusimamia na matumizi mazuri. Kwa hiyo haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita katika siku zisizozidi 100. Sasa fikiria tukifika mpaka miaka 25, Ummy atasema maneno mangapi huyu? Tunajua yako mengi sana. Kwa hiyo tunampongeza. Kwetu sisi tuliopo wote, maanake ni wabunge wote, tuna matumaini makubwa kutokana na mageuzi makubwa anayoyafanya. Mimi nimepewa shilingi milioni mia ngapi zile za barabara? 500, 300. Na mimi nimepewa milioni 300, na mimi kule nimeelekeza zitumike kwenye barabara zangu. Haya ni mapinduzi makubwa kwamba sasa na wabunge tunashiriki katika kupanga miradi ya maendeleo. Yaani tunashiriki kupeleka pesa lakini na kusimamia pesa tuliyopeleka wenyewe kwa maelekezo ya barabara na miradi tunayotaka. Tumeulizwa hapa habari ya shule tunazotaka zipelekewe pesa. Wote wabunge tumechagua shule. Mapinduzi makubwa sana. Mapinduzi makubwa. Kwa hiyo napenda sana kupongeza haya, yatatupa ule usimamizi wa karibu ambao tulikuwa tumepewa kwenye katiba, sasa tunaopewa kihalisia kwamba kuna upangaji wa bajeti unaokwenda kwenye milango ya serikali, lakini mwingine upande wa jimbo tunakwenda kusimamia. Kwa hiyo napongeza sana juhudi hizi. Sisi Wizara ya Ardhi ni sekta wezeshi. Katika miradi yote inayopangwa humu ndani, yote inatekelezwa kwenye ardhi. Kazi kubwa na maelekezo makubwa tuliyopewa na Mheshimiwa Rais ni kupunguza urasimu katika upatikanaji wa ardhi katika kutekeleza yote yanayopangwa hapa, hasa ya uwekezaji. Tumeshuhudia katika kipindi hiki cha siku zisizopungua 100, Mheshimiwa Rais kwa kutumia madaraka ya kisheria aliyopewa ameweza kufuta mashamba yasiyopungua 11 yenye ekari ya zaidi ya 24,119. Na mashamba haya yamefutwa kwa sababu yalikuwa hayaendelezwi vizuri. Na haya mashamba yako kila mahali, hata waheshimiwa wabunge mlivyokuwa mnachangia sehemu nyingine mnayaita mashamba pori. Kwa hiyo ni fursa waheshimiwa wabunge, kama kuna mashamba kama haya watu wanamiliki sehemu mbalimbali, lakini mnayaona kwa macho hayaendelezwi, tuambizane kutoka huko huko ili tuchukue hatua za kisheria, tuyafute ili aweze kupewa watu wengine wenye uwezo wa kuendeleza. Katika mashamba haya ameelekeza sehemu wagawiwe wananchi ambao hawana ardhi ya kutosha na sehemu tumehifadhi kwa ajili ya uwekezaji. Lakini pia tulikuwa na mashamba yenye ekari 45,788 ambaye yalifutwa siku nyingi, lakini maelekezo ya namna ya kutumia yalikuwa yatoke kwa Mheshimiwa Rais na yalikuwa hayajatolewa. Mama ametoa maamuzi kwamba mashamba haya angalau ekari 33,672 kati ya ekari 45 wagawiwe wananchi wazitumie, na sehemu iliyobaki ya ekari kati ya ekari 45 ekari 15,000 ziwekwe kwa ajili ya uwekezaji kupitia taasisi ambazo zinasimamia uwekezaji za EPZA na TIC.
Kulima mashamba ya katani, kujenga viwanda na vitu vingine. Lakini tumeshuhudia katika kipindi hiki cha siku zisizozidi 100 uwekezaji, maombi ya ardhi kwa ajili ya uwekezaji yamekuwa makubwa sana. Mpaka tarehe 1 mwezi wa 6 ofisi yangu imeshapokea maombi 305 ya watu wa wawekezaji mbalimbali wanaokuja kutaka ardhi kwa ajili ya uwekezaji mbalimbali. Na kati ya hayo, kama nilivyosema juzi, sasa tumeanza kukaa, kamati ya kitaifa ya ugawaji wa ardhi inakutana kila wiki. Kwa hiyo katika maombi 305, 303 yameshapewa majibu na wawekezaji wameshapewa ardhi ya uwekezaji. Uwekezaji huu tunakwenda kushuhudia kati Morogoro kuna uwekezaji mkubwa wa kiwanda cha sukari. Kigoma kuna watu wameomba kwa ajili ya viwanda vya sukari. Lakini Kilwa kule kuna makampuni makubwa yanakuja kulima muhogo, lakini yanaweka viwanda vya kuchakata mihogo kwa soko la China kwa ajili ya kununua vile vile muhogo unaolimwa katika mikoa ya kusini. Lakini hapa Kibaha tumeshuhudia makampuni yameanza kuomba sasa maeneo ya industrial park. Iko kampuni moja ambayo imepewa ekari 1000 na imeahidi itawekeza viwanda 73 katika hiyo industrial park. Kwa hiyo haya ni mambo yanayotokea ndani ya siku zisizozidi 100. Kwa hiyo uwekezaji nao unaenda kwa kasi, na sisi kama sekta wezeshi tunaahidi mbele yenu bungeni hapa, tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba tutatimiza wajibu wetu, tutaondoa urasimu na kuhakikisha uwekezaji unakuwa wa tija katika nchi hii, hasa katika matumizi ya ardhi. Na ardhi hii imetengwa mikoa yote. Nawashukuru sana waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, wametenga ardhi za kutosha na halmashauri kama mamlaka za upangaji ziko huko. Kwa hiyo nataka kuhakikishia wawekezaji wote, Tanzania ni salama kwa wawekezaji na ardhi ya kuwekeza iko. Mtu yoyote ambaye anafikiri anataka kuwekeza kujenga majengo, kujenga viwanda, ardhi iko. Kokote kule, kama wakikusumbua, tuonane huku wizarani. Sisi tunajua ardhi iliko mahali popote katika nchi hii. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ndani ya bunge hili tumeshuhudia waheshimiwa wabunge mkisema gharama za umilikishaji ni kubwa, na wengi mlikuwa mnahitaji tozo ya premium. Kama walivyosema wabunge wengine, inaelekea Mheshimiwa Rais huwa anasikiliza kule. Leo tumemsikia Mheshimiwa Mwigulu ametangaza hapa kwamba tozo ya 2.5% kwa kila anayemiliki ardhi kwa mara ya kwanza ya thamani ya ardhi sasa imepunguzwa na inakuwa 0.5. Maana yake nini? Hawa wote wawekezaji ambao tumewapa ardhi zaidi ya 303 wangepaswa kulipa 2.5% ya thamani ya ardhi, na hii si kodi, ni tozo. Na wote hawa, kila anayemiliki kiwanja, hata urasimishaji, wakipata invoice wanamfuata waziri awapunguzie. Nilikuwa nawapunguzia, lakini je, mtu wa Kigoma atamuona waziri? Je, mtu wa Kilosa kule atakuja kwa waziri? Sasa leo Mheshimiwa Rais ameleta tiba kwamba wote wanaomiliki ardhi kwa mara ya kwanza wamilikishwe kwa tozo ya 0.5, yani nusu ya 1%. Kwa hii itaongeza ari ya wawekezaji, lakini na wananchi maskini ambao wanataka kumiliki ardhi zao kwa kupata hati, hasa katika zoezi la urasimishaji. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini nampongeza sana rafiki yangu Mheshimiwa Mwigulu kwa hotuba yake nzuri sana ambaye ameisoma hapa, ambaye imewezesha tozo hii kupunguzwa kutoka 2.5%. Na kwa jinsi nilivyosikia mazungumzo ya waheshimiwa wabunge wengi, naona tozo hii mmeikubali kwamba ipungue, na pengine tunavyoendelea inaweza ikafutwa kabisa, kwa sababu hii sio kodi, ni tozo. Kodi za msingi za umilikaji zipo, na mtu akimiliki ardhi kwa mara ya kwanza, maana yake anakuwa mlipa kodi wa kila mwaka kwa miaka 99. Kwa hiyo ni vizuri mtu amiliki kwa gharama ndogo, kwa sababu bado anatupa japo kidogo kidogo, lakini kwa miaka 99. Hawa ni walipa kodi wa kudumu wa uhakika. Yaani akinunua shati maana yake atailipia kodi kwa miaka 99. Akipewa hati miliki maana yake huyo anaingia kwenye daftari la ulipa kodi la serikali kwa miaka 99. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri. Nafikiri tukiona inaenda vizuri mwaka huu tunahisi hata mapato yatokanayo na kodi ya ardhi itaongezeka, kwa sababu leo tuna viwanja 900,000.
ambavyo tumevipima, lakini watu hawajachukua hati kutokana na tozo hii. Kwa michoro ya survey ambayo inaonyesha viwanja mbalimbali vilivyopimwa nchi hii kwa urasimishaji na viwanja na mashamba, tunayo michoro ya viwanja 9,000 ambavyo vimepimwa, lakini hatujatoa hati. Watu wanasita kuchukua hati kwa sababu tozo hii ilikuwa kubwa kuliko kodi ya asili ambayo imetungwa na sheria ya Bunge. Kwa hiyo tunahisi baada ya kuondoshwa hii premium, then tunaamini kwamba wananchi watamiliki. Kwa hiyo wananchi, waheshimiwa wabunge wamewasemea na Mheshimiwa Rais amesikia, ameondoa hii kodi. Kwa hiyo hakuna kizuizi chochote sasa, kisingizio cha kuweza kumilikishwa, kwa sababu gharama kubwa ya umilikishaji imeondoka. Tunaelekea na sisi kama wizara, kama ambavyo wameanza kodi ya majengo kwenda kielektroniki, na sisi tumejipanga kuja kielektroniki vile vile. Tunaangalia uwezekano pengine mwakani tutakuja na bajeti tofauti. Tunaangalia namna nzuri zaidi ya ukusanyaji wa kodi ya ardhi, pengine kwa kuunganisha na majengo, lakini tutajipanga vizuri, na sisi tunaunga mkono hili la ukusanyaji. Tujaribu ukusanyaji huu wa kutumia umeme, bili za umeme, lakini na sisi kwenye kodi ya ardhi, kwa sababu majengo yako kwenye ardhi na taarifa zote tunazo. Kwa hiyo na sisi tunajipanga kielektroniki. Hivi sasa tumefunga mfumo mpya ambao umetengenezwa na vijana wa Kitanzania. Mwezi ujao tutaanza kutoa hati za electronic hapa Dodoma. Mfumo huo utatuwezesha sisi kuto kutumia mabavu sana kufuatilia kodi ya kila mwaka, kwa sababu ndani ya mfumo ule tuna namba za simu, tuna taarifa za kila mmiliki wa ardhi. Ikifika siku ya kulipa kodi, message itakujia kwenye simu na kukuomba ulipe kodi. Huu ni mfumo ambao umetengenezwa na wataalamu wa wizara na utaanza kutumika. Wale wote ambao watachukua hapa Dodoma hati kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 wataanza kupata hati za electronic, na pengine tutaachana na hii tabia ya kufukuzana, kwa sababu kila mwananchi atakumbushwa siku ya kulipa kodi. Tunataka tufanye jambo hili nchi nzima ili tupunguze kasi ya kukamatana na kufukuzana kwa ajili ya ukusanyaji wa kodi, turahisishe, lakini tupate mapato ya kutosha. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa muda ulionipa, lakini nataka nirudie kuunga mkono kwa nguvu zangu zote hotuba hii ya Wizara ya Fedha kama walivyofanya wenzangu, kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini kuwapongeza sana wenzetu mawaziri wa Wizara ya Fedha na watendaji wote wa Wizara ya Fedha. Naunga mkono hoja.